Wenzako, kwa sababu kama haikuwa hivyo hatutaweza kujua wewe umethubutu. Sasa kufanya tofauti na wenzako ni pamoja na wewe kwamba umeenda pengine ngazi nyingi zaidi kuliko wale wengine, watasema huyu kwa kweli amejitahidi ama huyu amethubutu, kwa sababu kama unafanya mambo yale ya kawaida na watu wengine wanafanya hivyo hivyo kawaida, basi hakutakuwa na tofauti na hatutajua umethubutu kufanya nini. Kuna mtu anapenda kuwa msanii. Wako watu hapa wenzetu wametupigia ngoma za jadi hapa, tumenyanyuka tumecheza. Wengine wanaimba, wengine wanapiga ngoma na mambo kama hayo, lakini pia tumeona wasanii wengine. Mtu anaweza kusema mimi ni msanii wa kimataifa, sijawezeshwa tu, sio? Lakini hujawahi kusikia hata wimbo mmoja aliyoimba. Sasa huyu utasemaje? Yani amethubutu kwenye lipi? Kwa sababu hujawahi kumsikia amefanya chochote. CCM oye! Kwa hiyo ukisema uthubutu manake ni kuchukua hatua, na sio hatua ile ambayo umejichukulia mwenyewe. Lazima hata sisi wengine tuone ile hatua uliyoichukua. Kwa hiyo lazima iwe wazi. CCM oye! Huwezi ukasema nimethubutu moyoni. Huo sio uthubutu, kwa sababu sisi wa nje hatuwezi kusoma moyo wako. Lakini unaweza ukasema nimenuia ama nimedhamiria moyoni, lakini huwezi kusema nimethubutu alafu likawa liko moyoni. Kuthubutu lazima uchukue hatua, na sio tu hatua, uchukue hatua inayoweza kuonwa ama kuonekana na mtu mwingine. CCM oye! CCM oye! Sasa nikitoa mfano wangu mimi kwenye hoja ya kuthubutu, labda ni sehemu mbili kwa hapa nilipo. Sehemu ya kuthubutu ni mbili. Kwenye upande huu wa kisiasa, naweza kusema nilithubutu kwenye kugombea uspika. Kwani hamkujua nagombea uspika jamani? Si mlisikia nimechukua fomu za kugombea uspika? Sasa ile umechukua hatua, kwa hivyo watu wataona, kumbe kuna na mtu mwingine hivi anataka kugombea nafasi fulani. Lakini sasa hiyo haikuwezekana. Kwa hiyo uthubutu wa namba ya pili ni ule wa kugombea unaibu spika, ambayo hiyo sasa ndio nimesimama hapa kama naibu spika. CCM oye! Sasa si kila mtu, si kila binti, si kila mwanamke, si kila kijana atatakiwa kuthubutu kwenye nafasi za kisiasa. Wako wengine, kwa sababu nafasi za kisiasa si nyingi, ni finyu. Wako wengine watathubutu kwenye maeneo mengine. Wako watu watathubutu kwenye biashara. Wako watu watathubutu kwenye uongozi, kwenye nafasi zao, labda makanisani, wengine misikitini, kila mtu kwenye eneo lake. Ama mwingine sehemu anayofanyia biashara, sio tu kwenye biashara yake, lakini sehemu anayofanyia biashara. Kwa hivyo uthubutu lazima uonekane nje. Sasa wewe binti wa Chama cha Mapinduzi, mwanamke wa Chama cha Mapinduzi, unaposema uthubutu wa binti katika uongozi, ni lazima uchukue hatua. Sasa hatua mojawapo ambayo imechukuliwa, ameeleza hapa mwenyekiti wa mabinti kwamba wao huwa wanafanya mambo mengi, lakini ametolea mfano wa jambo moja ambalo walienda kuwatembelea wazee wakawapelekea, ambayo yeye ameita, na wao waliwapelekea baraka yao. Sasa ukitazama taarifa kama hizo unakuwa unajua hivi hawa ni kina nani, unajiuliza. Nasema hawa ni mabinti CCM, mabinti CCM, viongozi wao ni kina nani? Utauliza hapo, utajua kumbe hawa wanaweza kufanya jambo fulani. Lakini kuna mtu anaweza kuwa na mawazo mazuri, lakini kakaa nayo, hatuoni chochote huku nje. Sasa sisi ni kazi ngumu sana kumwamini kwenye upande wa kisiasa, lakini pia kwenye upande wa kijamii. Kuna mtu yani hata tukisema tuchague mwenyekiti wa wamama, tumejiunga tuko watano. Yaani pale tu mkitazamana mnajua mwenyekiti anaweza kuwa yule. Kwa nini mnaenda kwa yule na uendi kwa huyu jirani yako hapa? Huyu jirani yako hujawahi kuona chochote, kwa hivyo huna uhakika atawaongoza vipi. CCM oye! Kwa hivyo tukisema uthubutu, lazima huo umefanya jambo. Na kufanya jambo si lazima wewe utake kufanya Kama fulani anavyofanya. Ama mtu atasema unajua ni rahisi kuongea au kuthubutu kwa sababu wao tayari ni viongozi wakubwa, wanaweza kutoa na mchango, ama kama hivi msanii akiimba wanaweza na kumtunza. Hapana, wala usiende mbali huko, anzia na pale ulipo. Kama wewe ni muuzaji wa pipi pale tuseme Kabwe, wewe pale kama muuza pipi uko sawa tu na wauza pipi wengine, au wewe ni muuza pipi wa tofauti? Yaani siku usipokuja kuuza pipi kila mtu anajua pale haupo. Wewe ni muuza pipi wa aina gani? Watu wanajua kama siku hiyo haupo au wanaona sawa tu? Yaani mpaka wiki ipite ndo anasema unajua fulani sijamuona. Lakini kuna mtu akifika tu asubuhi wanasema fulani leo mbona unajua anafika hapa saa 2 sijamuona. Wewe ni wa aina gani? Lazima binti ujitofautishe, ujifunze kuwa wa tofauti. Usifanye mambo ya kawaida kawaida, hatutauona uthubutu wako. CCM oye! CCM oye! Sasa nimeeleza huo mfano wa mtu sehemu anayofanyia kazi, lakini wapo pia, wapo kina mama hapa na wao huduma yao ni ya nyumbani tu, na wala usimlaumu. Maana kuna wakati huwa tunagomba sana, mama amekaa tu nyumbani. Jamani, mazingira yako tofauti. Wengine wale Mungu aliowajalia kuwa wenza wao hawataki mama afanye chochote jamani, si ndio? Na wanao uwezo wa kumtunza mama, wapo pia, tusikatae. Si wapo jamani? Si wapo au wao sio wanawake? Si wapo? Kama hakutunzi hilo ni swala lingine. Ukituletea hayo malalamiko sisi wanawake wenzio, kwa mfano ukatuambia huyu mume jamani hataki mimi nifanye kazi yoyote, alafu nikimuomba chumvi sijui anagomba mpaka jirani anasikia. Ukituletea hayo tutakwambia sasa mama wewe bana, hii unayosema sio story. Toka nje kafanye kazi. Kwani unaomba hela ya chumvi bana? Ndio tutakayokuambia. Lakini wako ambao wanao uwezo wa kutunza wake zao na wana amani tele, na wale ni wanawake wenzetu, hatuwezi kuwalaumu. CCM oye!
Wanawake SUMATA!
Lakini CCM oye! Sasa hata wewe ukiwa ni mama tuite wa nyumbani, kama ukisema mimi ni mama wa nyumbani, wahudumu wako kila upande, nikigeuka huku nikigeukia kushoto, basi unaamka zako saa 5. Hiyo saa 5 ukiamka umevaa zako dera, sijui dera. Umevaa zako dera, maana sasa huna kazi unayofanya, unataka tu uwashe TV, sijui hata kuoga sasa imeshakuwa mtihani, maana huna unapoenda. Sasa hata wewe lazima uoneshe jambo la tofauti, kwa sababu la sivyo sisi wanajamii wenzio tutasema yule anajidai. Sio kwa sababu una kiburi, kwa sababu hushirikiani nasi. Maana kutoka utatokaje sasa ndani? Kwa jirani anaumwa hospitali huwezi kwenda, unasema mwenzangu hataki. Kuna msiba kwa jirani huwezi kwenda, mwenzangu hataki. Sisi tunakuwa tunakungoja tu ufiwe wewe afu uone mtiti tutakao kuonyesha. Maana hatutakuja. Nazungumza haya kwa sababu humu ndani wapo kina mama wana familia zao. Lakini mabinti lazima unapozungumza kuhusu uthubutu wa binti katika uongozi, uongozi uko ngazi nyingi. Ni pamoja na namna ya kuongoza familia yako. Sawa sawa jamani, eh? Ni pamoja na kuongoza eneo lako pale. La sivyo tutampata wapi diwani mwanamke wa kata jamani? Tutabanana wote kweli kwenye viti maalum? Tutabanana wote viti maalum? Haiwezekani, nafasi zitakuwa chache. Sasa ili ziwe nyingi lazima tumpate mwanamke ambaye kule wanasema jamani, unajua mama fulani anatuongoza vizuri sana kwenye kile kikoba. Hivi mnaonaje tungempa udiwani? Kwa nini? Wameona uthubutu wako. Yaani kwenye kikoba wewe unahangaika, yaani watu wakileta yale marejesho uko busy, jamani tuongezeni mtaji jamani kina mama. Lakini kuna mtu bwana anakuwa mwenyekiti, Lazima tuchukue hatua zaidi ya ule ukawaida. Kwa hivyo tukisema binti tunataka athubutu, ni kufanya jambo la ziada, sio yale ya kawaida. CCM oye! Sasa mahali pengine hupenda kutumia mfano wa watu na sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Nikisemaga sisi, wakati mwingine watu hawanielewi, lakini kutegemea, siku nyingine nakuwa kijana, siku nyingine mzee, na mvi nyingi tu za kunitosha, na pia umri wangu umesonga. Na mimi sio kati ya watu ambao wanaogopa kutaja umri wao, mimi nina amani tele. Umri wangu umesonga, na kuna watu nikiwaambia umri wangu wanaona kama nafanya masiara hivi, na wengine wananiona kumbe mzee. Na miaka mingi tu. Watu wanataka kusikia na miaka mingapi? Kuna watu hapa watataka wale wanaosahau sahau kuniamkia, jamani, wao wananiamkia. Mwingi tu ndo sasa hivi niko busy kula kula ndizi ili mambo yakae sawa. Lakini mimi kwa sasa na miaka 43. Hiyo ni kidogo au mingi? Ni kidogo au mingi? Jamani, huo umri kikatiba mtu anaruhusiwa kugombea urais. Huo umri huo. Kwa hiyo nimesonga jamani, watu huku mbele wengine wanajisahau sahau kuniamkia, mimi naangalia tu. Lakini mwe mnaniamkia nimesonga kidogo. Sasa nilikuwa nasema wafanyabiashara ndogo ndogo wenzangu, kwa hiyo hutegemea mazingira. Sasa tunaweza kuwa sote kwenye mtaa wetu tunauza maandazi, kwa sababu nimemwona mwenyekiti hapa akapanga maandazi yake. Siku nimekuja kununua nikaona yanaisha haraka, nikaona kumbe na mimi naweza kupika maandazi afu yakanunuliwa yetu sote. Kwa na mimi napika maandazi, na huyu naye anasema kuna ule mtaa pale wanauza maandazi. Kwa na yeye anakuja watatu huyo, na yeye anapika nini? Maandazi. Na sisi wanawake wengi jamani, pamoja na zile hoja za kupendana na kutokupendana, lakini huwa hatujali. Yaani mtu anakuja anakuuliza unapikaje maandazi, unamweleza tu unaweka chumvi kiasi fulani, sukari na nini, na yeye anaenda kupika kama yale yale ya kwako. Anakuja watatu, wanne, watano, kwa hiyo mtaa mzima tunauza maandazi. Mtu akitaka chapati lazima akatafute mtaa mwingine. Lakini kumbe huyu angeweza kuachiwa ya kwake ya maandazi, mimi nikapika chapati, huyu akapika vitumbua. CCM oye! Au kama sivyo, kama napika maandazi basi ya kwangu niongeze na iliki basi. Ili yawe tofauti maandazi ya mama A na maandazi ya mama B. Ili asiyekula iliki atanunua yale, asiyetaka ya chumvi atanunua kwa huyu. Sasa sisi sote tunapika maandazi, wote tunatia chumvi. Sasa itakuwaje mama wenzangu, dada wenzangu? CCM oye! Sasa wakati mwingine hupenda kutoa mfano. Kuna watu pamoja na kuuza wote maandazi, yuko mtu ataleta maandazi yake saa 12 asubuhi, mwingine ataleta saa 3, kwa sababu anajua yule wa asubuhi ya kwake yamepoa. Kwa hiyo saa 3 yataweza kununuliwa yake. Mwingine saa 5 anajua watu washamaliza chai, yeye anakuja zake saa 9 9. Huyu wa tangu saa 12 asubuhi maandazi hajamaliza, kwa sababu kuna mtu kaleta saa 3, si ndio? Sasa yule wa jioni ndo anafunga kazi, kwa sababu kwanza yeye kaja watu washauzauza. Kwa hiyo na hela siku hiyo wanayo, sio waliolala nayo jana. Na yeye atafanya biashara vizuri tu. Lakini mtu anaweza kuwa amekariri kwamba maandazi lazima yauzwe asubuhi. Kumbe anaweza kuuzwa mchana, na mchana watu watakuwa wameshafanya nini? Wameshafanya fanya biashara, kwa njaa zinawaumauma. Wanataka vitu vya moto. CCM oye! Nasema hayo kwa sababu ni ya uhalisia. Mimi mwenyewe nimeyapitia. Lazima ujiongeze, ufanye kitu cha tofauti. Usikariri. Hata kwa mama ntilie ni hivyo hivyo. Na kuna wengine huwa tunafika kusema labda yule mchawi, sijui anavuta wateja, amejiongeza. Maharage yake yale mwingine anaweka na vanila kidogo, basi watu mbio mpaka kisha chakula kule ndo anakuja huku. Sasa wewe badala ukaulize mama, bana mimi naomba, unajua na mimi mwenyewe niko kwenye hii biashara, kwa sababu ya kwako huwa inaisha muda fulani, kwani tusingeshirikiana na mimi nijiunge na wewe tuwe tunafanya pamoja? Basi.
Oye! Sasa hayo pia yako kwenye siasa, kwa sababu baadhi yenu hapa naamini kwa mlichojifunza leo, wako mtakaoenda kuvuta fomu. Wangapi wanaenda kuvuta fomu? Lakini sasa ukivuta ya ubunge kidogo inaweza kawa mtihani. CCM oye! Wangapi wanavuta fomu za udiwani? Hakuna. Naona mikono kule nyuma wote kuna wadada aliyenyosha mkono. Ehe, mwingine? Ehe. Angalau sasa imeongezeka kidogo. Na mimi nawatia moyo kabisa mkazivute kabisa hizo fomu. Kina mama oye! Kina mama safi. Sasa huku kwenye siasa zile fitna zilizoko huku nje na huku ziko vile vile. Yaani wewe umeanzisha jambo lako ambalo umeona wewe ndio la kuthubutu yani kwenye siasa. Anakuja mtu ni kama ule anaona umeanika unga wa kupikia vitumbua, basi naye anataka atie mchanga. Yaani atie tu mchanga, ye kula hata kula, lakini akuharibie na wewe biashara ya vitumbua ife. CCM oye! Sasa kina mama, tusiwe watu wa aina hiyo. Ujifunze kwa huyu mama anayepika chakula vizuri, alafu wewe uende hatua zaidi. Kama yeye anaweka sijui vanila, wewe tafuta kitu cha tofauti. Kama unaongeza ni mboga za majani, kama mboga za majani weka aina mbalimbali, ili anayetaka kebichi aje, anayetaka mchicha sijui aje, anayetaka na kingine aje. Usiseme wote ni mchicha tu humu ndani. Jiongeze kidogo. CCM hoye! Na kwa namna hiyo hiyo hata huku tunapoulizana nani anaenda kuvuta fomu, sio kwa sababu tu wewe ni mwanamke basi ukavute fomu. Kama ni mwanamke ambaye kwenye kata yako watu ukifika pale kwenye kata ukisema namtafuta fulani, wanasema si ni yule fulani, ehe, kwao pale. Sasa unauliza watu nyumba sijui ngapi, kila mtu anasema simfahamu, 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 simfahamu. Alafu unataka ugombee, mbona tutakauka mate siku ya kukuombea kura? CCM oye! Kwa hivyo lazima tujitahidi mabinti kuingia katika hizi nafasi za uongozi wa kisiasa na hata wa huku nje. Lazima tuoneshe jambo la tofauti, na wala usitake kiwe kikubwa sana, ama na wewe sasa, kwa sababu kuna mabinti CCM wameshaonesha tofauti hii, basi na wewe unataka kuanzisha sijui itaitwa nini, mabinti kata, kitu kama hicho. Ili yani labda unafikiri kuitwa mabinti basi ndio kumeleta zile hela walizopeleka kwa wazee. Unaweza kufanya cha tofauti. Anzisha hata timu ya netball basi. Yani tofauti. Watu wajue jamani, timu yetu ya netball. Wewe mwenyewe unaenda huko kwenye nyumba. Kwani nani anajua unagombea udiwani? Si mpaka ukivuta fomu. Wewe unaenda, jamani, hapa sikuna binti hapa, twende kwenye mazoezi. Wanasema yani huyu dada anajua kuhamasisha. Kumbe mwenyewe mpira umeomba huo mmoja sijui wapi. Lakini sasa ndio mambo yanaenda. Si ndio wanaanza kukujua, si yule alikuja juzi hapa kugonga hodi, tunampa kura. CCM oye! Kwa hivyo tujitahidi sana kuonesha jambo la tofauti, na huo ndio unaoitwa uthubutu. Kwa hiyo usije ukafikiri uthubutu wewe binti kwenye uongozi ni kujitokeza tu saa fulani. Na hawa mabinti mimi sijakaa nao jamani, labda walezi wao, sijajua kama wanavuta fomu mahali popote, sijajua. Lakini sio kutoka nyumbani siku ya tarehe 14 unaenda wilayani kuchukua fomu ukasema nimethubutu kuchukua fomu. Huo umeshathubutu kabla kuchukua fomu pale, sisi tutajua tu, ala, kumbe alikuwa na lengo huyu au alikuwa hana. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimejitahidi, sio na siasa, maneno huwa ni mengi. Nimejitahidi kuzungumza maneno kidogo, lakini neno moja ambalo ningetamani uondoke nalo, kila mmoja ajitahidi kufanya jambo la tofauti. Binti, fanya jambo la tofauti. Mwanamke, fanya jambo la tofauti.